Ni Juni 8, 2022, siku ya Jumatano. Ni siku nyingine tena. Asubuhi ya leo tumekutana kutazama yale yote ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari magazeti. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana ndani ya Uhondo Magazetini kutazama yaliyoandikwa katika vichwa vya habari magazeti. Hii ni Uhondo TV. Karibu sana. Mimi ni Emmanuel Chazi, kwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare. Bila kupoteza wakati, tazame magazeti mbalimbali kwenye vichwa vyake vya habari na kurasa zake za mbele, yale yote ambayo yamepewa kipaumbele kwenye vichwa vyake vya habari katika taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa siku ya leo. Na gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe hapa nikilitazama limeandika habari kubwa, serikali yawaita kina Lissu Lema yajibiwa habari njema. Ukurasa wa pili taarifa imeandikwa ni juu ya kile ambacho kilitokea bungeni jana, waziri wa mambo ya ndani akijibu swali la mbunge kuhusu kurejea kwa Watanzania ambao wako nje. Waziri ataja maeneo 10 yanayokula bajeti. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. CCM yaungana na CUF ACT kupinga tozo. Ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sabaya kufanyiwa upasuaji kichwani, mshtakiwa mpya aunganishwa. Gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika taarifa hiyo. Kwa chini kuna habari ya michezo imeandika Simba atangaza siku kutoa kocha, ukurasa 24 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kichana gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, tazame gazeti la Mwananchi lenyewe hapa limeandika utafiti dawa ya kansa kicheko, wanasayansi wagundua inaponya kwa 100%. Ocean Road yaeleza matumaini yasubiri ushirikishaji wagonjwa wengi zaidi. Riba kodi vyatikisa bajeti ya Wizara ya Fedha shilingi trilioni 14.94. Ulemavu unavyotesa familia ya Maria Ole Sabaya, mgonjwa kesi ya airishwa. Habari ndani ya gazeti la Mwananchi. Serikali yasema nchi ni salama, waliokimbia rudi nyumbani. Lakini pia upinzani maficho salama kwa makada wa CCM, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili siku ya leo, gazeti la Mwananchi likiwa limeandika taarifa zake mbalimbali kama ambavyo zimeandikwa. Gazeti la Mwananchi baada ya kutazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia konga mioyo ya wafanyabiashara, apokea hati za utambulisho wa mabalozi nchi mbalimbali. Mwigulu asema deni la serikali himilivu miaka 20. Habari hiyo imeandikwa, lakini sababu kasi ukuaji uchumi zatajwa, ukurasa wa 3. Sabaya aumwa ahitaji upasuaji wa kichwa, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Viuatilifu feki vya korosho tani 500 vyakamatwa, aua mkewe klabu cha pombe da akimbia. Habari hiyo na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, wapenzi kuoana imekuwa ni mambo ambayo yanatikisa Tanzania. Awawa akijaribu kuiba. Habari hiyo katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, imeandika taarifa hiyo. Tazama gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi aipongeza timu ya madaktari kutoka China. Mwenendo wa ukuaji uchumi unaridhisha, Profesa Roga amesema hivyo. Lakini pia ZSSF kujenga nyumba za bei nafuu. Dr. Alidi awataka UUB kuzingatia maslahi ya nchi. Gazeti la Zanzibar Leo ndivyo ambavyo limeandika taarifa zake. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Mwigulu aanika mafanikio Wizara ya Fedha 2021 2022, aomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 14.94 bajeti ijayo, shilingi trilioni 9.09 kulipa deni la serikali, yajivunia usimamizi wa deni la serikali, yalipa deni lote lililoiva, ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Mawakili waomba Sabaya akatibiwe uvimbe kichwani, wabunifu magari ya umeme wazidi kuikosha serikali. Habari hii ndani ya gazeti la Majira. Wanafunzi 76 wakatisha masomo shule ya Bwiro kwa sababu gani? Ukurasa wa pili, taarifa ndani ya gazeti la Majira imeelezwa kwa uzuri na undani zaidi. Unatazama gazeti hilo la Majira, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Chama cha Mapinduzi, gazeti kongwe hilo limeandika ma-RC wa muahidi makubwa Rais Samia, sababu serikali kujenga miundombinu. Dr. Mwinyi aipongeza China kuimarisha sekta ya afya Zanzibar. Masauni ajibu hoja wanasiasa wanaoishi nje. Lakini pia polisi yachunguza mapacha waliotupwa, ya msaka anayedaiwa kuua mke da. Kiama cha tangazo wapanga safi UWT. Serengeti Girls yatikisa bunge. Tanzania Leo limeandika serikali ya Samia malimbikizo WCF, ukurasa wa 4. Masauni yafunguka uongozi wa Samia, asema nchi iko salama imefunguka, awataka Lissu Lema warudi nchini. Shaka korosho za kusini pwani zisafirishwa na bandari ya Mtwara.
TBC kuwafikia watu wengi zaidi, asema Rioba. Uchumi wa TZ Tanzania unazidi kuimarika, asema Luoga. Ndivyo ambavyo taarifa hiyo imeandikwa. Lissu asema nimeambiwa niandike gharama za matibabu ili nilipwe, ukurasa wa 3. CRDB mzigo flex ya tikisa da riba hadi 9%, ukurasa wa 4. Ndani ya gazeti la Tanzania Leo limeandika Bunge lapitisha trilioni 14.94 bajeti wizara ya fedha. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Tanzania Leo. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika Bunge lapitisha trilioni 14.94 wizara ya fedha. Habari kubwa hiyo kwenye vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti ya leo. Masauni asema Tanzania ni amani na salama. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kwenye magazeti mbalimbali, serikali yaahidi ushirikiano uundaji magari ya umeme. Siku ya usalama wa chakula duniani, TBS yaweka mifumo thabiti kulinda ubora wa chakula. Gazeti hilo la Jiji limeandika Shaka awaga Tembo Warriors. Michezo hiyo, Tanzania Marekani wakubaliana kuimarisha ushirikiano katika elimu, sayansi na teknolojia. Jamvi la Habari imeandika habari kubwa, washirika maendeleo wamwelewa mama. Bunge lapitisha bajeti ya trilioni 14.9 wizara ya fedha. Watumishi wajengewa uwezo miradi ya Tanzania ya kidijitali. Rais Samia afungua mkutano wa 13 TNBC, ukurasa wa 4. Gazeti hili la Jamvi la Habari limeandika Raia Mwema muungwana ni kitendo limeandika kashfa nyingine polisi, askari adaiwa kutoroka kituo kwenda kutambika kesi, ajipatia shilingi milioni 3 kwa mtuhumiwa akingiwa kifua. Ukurasa wa 2 gazeti hili Raia Mwema limeandika Sabaya mgonjwa, mawakili wadai ana uvimbe kisogoni, wataka upelelezi uharakishwe, wanawake wajitosa kumwombea msamaha, wamlilia Samia amsamehe. Wanafunzi 63% walemavu wa akili mkoa wa Songwe, hali ni mbaya. Ukurasa wa 3. Mfumuko wa bei wapanda, serikali kurejesha bahati nasibu ya taifa. Gazeti hili Raia Mwema muungwana ni kitendo, ndivyo ambavyo limeandika. Mwanahabari imeandika sekta mawasiliano nchini ya paa bandari ya Karema mambo mswano. Kesi Sabaya ahirishwa baada ya kuugua hafla. Wizara ya Fedha yaomba bajeti shilingi trilioni 14.94 2022 2023. Rais Samia afungua mkutano wa 13 wa Baraza la Taifa la Biashara na ujadili fursa juu ya sekta hiyo, ndivyo ambavyo limeandika. Tanzania Daima lenyewe limeandika Lissu Lema deal done, viwanja vya CCM sasa kaa la moto, vigogo jeshi ya polisi washtakiwa kashfa nzito TANESCO, ofisi ya kijiji yageuzwa mahabusu kupiga mwingi India. Vinara wanne wapitishwa kuwania urais Kenya, katibu mkuu mstaafu matatani, ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu aomba kuidhinishiwa bajeti trilioni 14. Ndivyo ambavyo gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu, isipokuwa lenyewe limeandika 15 lakini ni 14.94. Jamhuri imeandika gari la katibu mkuu Tarigu Kimeo limenunuliwa kwa shilingi milioni 180. Lilipokatiwa bima nyaraka inaonyesha limenunuliwa kwa shilingi milioni 70. Wanyama albino wazua gumzo. Bosi NMB ashinda tuzo Afrika, kumbe Tundu Lissu ana shukrani. Kurasa wa 4 gazeti hili limeandika kupandisha madaraja mishahara kuna athari chanya. TANAPA ilivyojipanga kuhimili Royal Tour, ukurasa wa 8 Jamhuri imeandika ndivyo ambavyo limeandika. Nitazame magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Mwanaspoti lenyewe limeandika usajili wa kimkakati kina mapro 13 wapya, kuna mapro 13 wapya kuchujwa kubaki watano. Wanachama waijaza tena Yanga mihela. Ni jeuri ya pesa rekodi urais Yanga. Wazito sita waviziana, wapambe waanza harakati kimya kimya. Serengeti Girls ni shangwe tu. Stars lazima kieleweke. Na leo Taifa Stars wanacheza dhidi ya Algeria kwa nia kufuzu AFCON mwakani 2023. Tetesi za Ulaya ziko hivi zikoje? Gazeti hili la Champion ukurasa wa ndani kabisa utakuta taarifa ambazo zimeandikwa kama utajipatia nakala yako. Azam siku 10 tu. Nini hicho? Ndani ya gazeti hili utakuta taarifa hizo. Mwanaspoti kata kiwe michezo burudani siku ya Jumatano leo kama ambavyo limeandika Champion Jumatano michezo na burudani. Nimaliza nalo hapa lenyewe limeandika GSM ya unasa mkataba wa striker Mzambia, mziki Simba, mziki mpya Simba huu hapa. Kama ambavyo inaonekana hapa kuna wachezaji ambao wamewekwa hapa kwenye kikosi, lakini Firi Manzo akiwa pagawisha, Jeshi la Stars kamili kuivaa Algeria leo. Saido asema sikutaka kuondoka Yanga, asimulia mazito na sehemu ambayo atacheza msimu ujao. Lakini pia Kafu amtimulia kocha mpya Simba, Modeji ampiga chini Champion Jumatano. Michezo na burudani limeandika taarifa hizo. Kufikia hapo sina la ziada, nimekwisha kutazama yale yote ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari magazeti leo Jumatano. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuwa karibu na Uhondo TV. Hadi kesho tena ndani ya Uhondo Magazetini, tazama atakokuwa ameandikwa mapema asubuhi kabisa. Endelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi.